Zungumza kuhusiana na mada yetu katika kipindi cha Vijana Mtaani, na kwa siku ya leo tuko maeneo ya Pasua ambapo hapa tutaweza kuzungumza na watu ama vijana tofauti tofauti ili kuweza kufahamu kuhusiana na mada yetu ambayo kwa siku ya leo inazungumzia kwamba ni upi wajibu wa kijana katika jamii, lakini pia nini kifanyike ili nguvu kazi ya vijana iweze kutumika vizuri. Niko na kaka hapa ambaye nitazungumza naye kuhusiana na mada yetu kwa siku ya leo. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ismaili Hashimu Ali.
Aha. Kutokana na mada yetu ambaye tunayo kwa siku ya leo, ni upi wajibu wa kijana katika jamii?
Mimi kwa wajibu wa kijana kwenye jamii, tuchukulie kwamba kwanza kijana ili ajue wajibu wake, wajibu unaanzia ndani ya familia yake. Atapojua wajibu wake ndani ya jamii yake, ndani ya familia yake, ndipo atajua wajibu wake ndani ya jamii. Na atajuaje wajibu wake katika familia yake au na jamii? Ni kutokana na yeye kijana kwanza kujitambua. Cha kwanza, kijana atakapojitambua kwamba yeye ni nani, anafanya nini na yuko kwa sababu gani, lazima atajua wajibu wake tu. Na hii itapelekea kwamba shughuli nyingi au fursa nyingi ndani ya jamii yake atazipata kutokana na yeye kama kijana kutambua wajibu wake na kujua majukumu yake ndani ya jamii na ndani ya familia yake.
Aha. Nini sasa kifanyike ili nguvu kazi ya vijana iweze kutumika vizuri?
Cha msingi hapo kifanyike katika jamii zetu hizi au katika nchi yetu ya Tanzania, vijana washirikishwe. Kuna vitu vingi vinafanyika ndani ya jamii zetu hizi. Vijana wengi wamekuwa hawapewi kipaumbele katika jamii zao au katika familia zao kutokana na vijana yani vijana hawajapewa thamani ya jamii, kwamba vijana wameonekana ni watu ambao ni wa kufanya mambo ambayo si ya msingi katika jamii. Lakini baadhi ya vijana wanaweza kutumia rasilimali zao, kutumia akili zao au maono yao wakafanya vitu ambavyo kwenye jamii vinaonekana, vitaleta tija ndani ya jamii na ndani ya taifa letu la Tanzania.
Unadhani labda jamii ama jamii kwa ujumla labda ikifanya hivyo vijana watakuwa katika kitu kizuri kuendeleza maisha yao?
Ni kweli kabisa, kwa sababu vijana, kumbuka kwamba vijana ni kundi kubwa ambalo kwa Tanzania yetu sisi vijana tuna nafasi kubwa sana kwenye jamii. Lakini pia mbali na hayo, sisi vijana tukipewa nafasi au tukishirikishwa, itapunguza pia masuala mengi ya uchumi. Yaani uchumi utapanda kutokana na vijana wengi hawatakuwa tegemezi katika jamii na katika taifa. Vijana wengi wataweza kujiajiri, watajiajiri kutokana na fursa au mafunzo mbalimbali ya kiuchumi yatakayoweza kufanyika au kuunganishwa na wadau mbalimbali au serikali au watu binafsi ndani ya jamii zao.
Aha, vijana wengi wamekuwa labda wakishirikishwa katika nyanja mbalimbali hususan katika kuweza kujikwamua wao kama wao vijana kiuchumi, lakini na bado hawajatekeleza kile ambacho wanapewa katika jamii. Unadhani labda hivi ni kwa sababu gani?
Vijana wengi baadhi ya vijana wamekuwa sio waaminifu. Kijana anaweza akaaminiwa, lakini mwisho wa siku ile imani aliyopewa na mtu aliyemwamini ile imani ile anakuja kuivunja kwa kufanya vitu ambavyo si vya msingi. Anaweza labda kadhaminiwa kufanya kazi sehemu fulani, lakini mwisho wa siku baada ya kufanya kazi, kufanya kile kilichompeleka pale, anafanya kitu ambacho kinaenda kinyume na utaratibu aliopewa wa ile eneo. Hii ndio inapelekea kwamba vijana wengi wanakosa uaminifu kwenye jamii na maeneo mbalimbali.
Aha. Sawa. Nini sasa vijana wafanye ili kuweza kujikwamua kiuchumi lakini pia kuwa tegemezi katika nchi?
Kikubwa vijana watakuwa wajitambue, kujua kwamba wao wana nafasi kubwa kwenye jamii na wao pia wana umuhimu mkubwa ndani ya jamii. Watakapofanya vitu vya kuonekana ndani ya jamii zao, ni rahisi sana wao kupata maendeleo ambayo yatasaidia familia zao na maisha yao ya mbele yataendelea.
Shukran sana.
Asante sana.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Kusunia Twahiru Arfani.
Aha, tunazungumzia mada yetu ambayo inahusu ni upi wajibu wa kijana katika jamii.
Wajibu wa kijana katika jamii, cha kwanza ajijue yeye ni nani. Huo ni wajibu wake. Ili aweze kujijua yeye, ili aweze kujua wajibu wake, lazima ajijue yeye ni nani. Ajijue yeye ni nani kwa vipi? Kwamba jamii inamtaka aweje, afanyeje, au ajiweke katika misingi ipi. Wajibu wa kijana anatakiwa kwanza ajitambue yeye hapo kwamba mimi ni nani katika jamii.
Aha, ni nini sasa kifanyike ili nguvu kazi ya kijana iweze kutumika vizuri?
Kitu Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni cha kwanza, serikali imjue kijana, kijana ni nani, na pia impe nafasi kijana. Kwa kusema hivyo namaanisha kwamba yani katika shughuli ndogo ndogo wahakikishe yani kuna kijana. Pale kijana atajua kwamba kumbe mimi ninategemewa katika nyanda mbalimbali.
Aha, una ushauri gani sasa kwa vijana?
Ushauri kwa vijana, vijana wanatakiwa wasikate tamaa, wapambane, pia wajitambue, wajielewe, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia vijana wengi, japo wapo wanaojitambua, lakini asilimia kubwa hawajitambui. Lakini wanatakiwa wajielewe wao ni wakina nani, wanatakiwa wakae katika maslahi gani, na je, waishije katika jamii, na sio kujiingiza katika mambo mabaya mabaya.
Shukran sana.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji wa Shuhada Media na msikilizaji wa Fountain Radio, kwa siku ya leo kipindi cha vijana mtaani hakina la ziada. Nikwambie tu kwa heri na karibu tena katika kipindi kijacho. Nilokuongozea kipindi hiki mimi ni Latifa Muhammad. Kwa heri kwa sasa.